Alikuwa nani?
Mungu.
Na mbingu iliumbwa kwa nini?
Neno.
Sasa tuulize, je, kwenye Qur'ani 4:171 ni katika neno ama inasema Isa ni neno? Kuna tofauti ya kuambiwa wewe ni mwanaume na wewe ni kama mwanaume. Hiyo ni tofauti. Hebu 4:171 inasemaje? Isa ni neno ama yeye ni katika neno? Inasemaje Qur'ani? Alileta 4:47, hiyo inaleta mambo mengine. Inasemaje?
Inasema enyi watu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu,
Enyi watu, enyi watu wa kitabu, musipindukie mipaka katika dini yenu, wala msimuseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msimseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe aliyekiumba na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake
Masihi Isa bin Maryam yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake.
tu Mwenyezi Mungu.
Sasa hii ndio tabia watu wa Mungu. Sasa mkipiga kelele watu wataelewa chenye tunafundisha kweli. Hii ndio tatizo la Waislamu, wanajua. Sikiliza watu wa Mungu, sikiliza Qur'ani. Sikiliza Qur'ani.
Hey,
Sikiliza hii maneno vizuri ndio muelewe. Sasa Qur'ani inasema kwamba ni kiumbe.
tuelewane.
Hiyo ndio nataka nisafishe, na wewe unapiga kelele. Kwa tamko la Mungu, kwa neno. Sasa tunataka tuulize hiyo Qur'ani yenyewe tena. Huyu tamko la neno, hilo neno ni nani? Kitabu cha Qur'ani 4:171 Al-Barwani inasemaje?
Inasema enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu,
Ehe. Enyi watu wa kitabu, musipite kiasi katika dini yenu, wala musimuseme Mwenyezi Mungu ila kwa lile kweli.
wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni neno, neno, neno Mungu.
Ni nini? Tena yeye ni nini? Kumbe lile tamko ni nini? Na neno ni nani? Halafu unasema nini mtu wa Mungu? Dakika bado ziko ama zimeisha? Asante.
Haya, tulia tulia.